Bwana mtazamaji wa Bona TV, sasa hivi nimekutana na Ibrahim Class, King Classic mwenyewe, ambapo tarehe 30 anakwenda kuzichapa pale ndani ya viunga vya Mlimani City. Kwanza hongera ndugu yangu kwa pambano ambalo umeweza kulipata.
Napenda kumshukuru, nashukuru na vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa tuko fresh, tuko poa. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni mambo ya kumalizia malizia tu, lakini kila kitu tusha train cha kutosha na tushajiandaa vizuri. Kwa hiyo tunaomba Watanzania tu tuombeni dua, tuombeni uzima ili tuwakilishe nchi yetu vizuri.
Sasa unaliangalia, unalitazama vipi pambano lako la tarehe 30 ambapo unakwenda kucheza na Alan Piana na ni bondia kutoka Mexico?
Naliangalia vizuri kwamba nimeliangalia vizuri, kwa hiyo kwamba kilichobaki kwamba ninachowaambia tu kwamba siwezi kuongea mengi kwa sababu watu wa Tanzania tu kwamba tukutane Mlimani City tarehe 30. Kuna vitu ambavyo nimeviandaa vingi ambavyo watafurahi mashabiki zangu.
Sawa sawa. Kuna watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana Ibra kuhusiana na wewe kuweza kupandia uzito, kwa sababu huu umetoka kwenye uzito wako, huu ni uzito mwingine, na watu wanajiuliza utaweza kuperform kama katika ulivyokuwa una perform katika uzito wako.
Yani ninachokwambia kwamba mkulima huwa hachagui jembe. Jembe hata likiwa zito mbele, likiwa zito nyuma, yani inabidi ulime tu. Ukisema jembe zito hili, siwezi kulima nalo, inakuwa tena yani wewe sio mkulima.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ninachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi najiandaa kivyovyote yani.
Kabisa.
Nishaendaga Zambia, nilikuwa nacheza kilo 66, nimetoka nimepandia mtu karibia kilo 10 juu na nikampiga knockout round ya 9. Kwa hiyo mimi alinishangaza kwa sababu mchezo ni akili na technique. Kwa hiyo kwangu mimi hainisumbui.
Sawa sawa. Wakati ukiwa umeingia hapa kwenye place niliona umeweza kuwashukuru baadhi ya mabondia wakubwa na mabondia wengine wa jeshi. Tungependa kufahamu labda au pia nao wamehusika kwa namna moja ama nyingine labda kwenye trending yako katika mechi hii.
Nashukuru kwamba ya Ticha Mzonge, wakina Sema Kidunda, Suma Galia Tano, George Bucha na wanangu wote wa Ngome kwamba wananisupport kikubwa sana katika kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kuadishia Mzonge W1 1, kocha nambari 1 Tanzania duniani. Kwa hiyo namkubali sana brother zangu, yuko fresh, yuko poa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni shukrani yao, kwamba kwa shukrani nyingi sana ziende kwao kwa support kubwa ambayo wananipa.
Sasa wakati wa tunazungumza hapa tuliona baadhi ya watu wakisema kwamba sasa hivi mabondia wa Tanzania yale mambo ya kufanywa ngazi tena yayopitwa na wakati. Wewe kwako hili umelitazama vipi na una lipi la kuzungumza kuhusiana na mabondia ambao wanakwenda nje ya nchi lakini pia wanauongwa pesa na hatimaye wanauza mapambano?
Hilo waliongea mimi kwangu mimi lipo kitambo, yani kama wameliongea kama wamelirudia kwangu mimi, kwa sababu mimi nafanya vitu vya ukweli ambavyo vimenyoka. Huwa sipendi kuuza mechi kwa sababu najua ni maisha yangu. Nauza leo nimepata 200 300 afu umetumia zimeisha, rekodi yako imeshuka, unaanza kula msoto. Kwa hiyo mimi huwa nakuwa nimenyoka straight. Kwa hiyo siwezi kuambia mtu eti naenda kuuza mechi kwa sababu ya hela ndogo zidanganyike. Ndio maana naona rekodi yangu mimi imejaa, imetulia, rekodi yangu iko vizuri kwa kuwa mwenyewe najiprotect mwenyewe kwamba siwezi kukurupuka kurupuka. Kwa hiyo hiyo nalo ni nzuri ambao wasiojua wajue, kwa sababu ameongea leo kwa sababu wasiojua wajue kwamba masuala ya kuongoongo za hela kusumechi, yani waachane nazo kwa sababu angalie maisha. Kama Mwenyezi Mungu akupangia riziki yako ipo ipo.
Swali la kizushi, mechi hii tutarajie KO kutoka kwako ama tutashinda kwa point?
Mechi hii tarajieni yoyote. Tarajieni yoyote atakayokuja mbeleni kwa sababu ushindi upo. Tarajia yoyote yani.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.